Za mrengo huo uliokuwa upande wa Beatrice Elachi. Lakini kabla ya hapo, wanachama wa KANU kutoka eneo la North Rift wana mkutano na kupinga matamshi ya mbunge wa Cherangani Bwana Joshua Kutuny ambayo anadai alimdhalilisha mwenyekiti wa chama cha KANU Bwana Gideon Moi. Wanachama hao wanasema Seneta Moi ni kiongozi anayepaswa kuheshimiwa kwa kuwa amesaidia pakubwa kutatua changamoto za jamii zinazoishi katika eneo la bonde la Ufa. Tuwapate sasa moja kwa moja.
Ona tulipo jadiliana wakanipea statement ambayo nimesummarize ambayo nitasema. Kwanza, jambo la kwanza, Bwana Kutuny alisema yeye anataka kutoka katika chama cha KANU. Juzi juzi tumejua kwamba Honorable Kutuny hajawahi kuwa mwanachama wa KANU na hawezi kusema kwamba anataka kutoka kwa chama ambayo yeye mwenyewe sio chama. Lakini juzi juzi chairman Gideon Moi alisema kuwa ameanzisha harakati ya ku make sure watu wanajiregister katika chama cha KANU kwa wingi, na hiyo fursa inapatikana katika portal ya kuregister, watu wanaregister online na watu wameregister. Tumeona watu wameregister na juzi juzi sijui kama Kutuny ameregister kama member, lakini nataka kukaribisha kwamba kama yeye anataka kuregister kama member, yeye anakaribishwa. Tumeona kwamba yeye amekuwa akiongea akirukaruka kutoka pande moja mpaka pande ingine, na matamshi yake ambayo anaongea inalenga zaidi kuona kwamba ni kama anapiga knock katika ile kusema ku knock knock katika mlango, anajaribu kupisha katika mlango kuona kama anaweza kufunguliwa. So hatujui ni wapi anataka ku knock. Kama yeye anataka, tunajua kwanza katika bonde la Ufa kuna mrengo mbili na kila mtu anajaribu bahati yake. Kuna Gideon anajaribu kuona yeye ako, sisi kama KANU tuko na manifesto, tuko na vile vitu ambavyo tunaona kama chama tunaweza kutengeneza katika Jamhuri ya Kenya, tunaweza fanya maendeleo katika Jamhuri ya Kenya. Kuna leadership theory ambayo sisi kama wanachama wa KANU tunafuata, na kama yeye ana subscribe kwa hiyo tunaweza kukaribisha yeye, na akishakaribishwa ndani ndiye anaweza kuongea maneno ya divorce. Lakini kama sahi kama hajakuwa katika chama cha KANU, awache maneno ya divorce. Mambo ya jambo la pili ni kuwa alianza ku question appointments ambayo president na CSS walifanya juzi katika parastatal katika Jamhuri ya Kenya. Nataka kukumbusha Bwana Kutuny kwamba yeye sio appointing authority, yeye tu ako na anaweza kusema kitu kwa niaba ya watu na hasa hasa watu wa Cherangani, lakini hawezi sema kitu kwa niaba ya watu wa sisi wa Bonde la Ufa. Sisi kama watu wa Bonde la Ufa tuko na wasemaji wetu na tunajua vile tunaweza sema, na president amekuwa very close to watu wa Rift Valley. Yeye ako na direct ear, hawezi kuambiwa kwa magazeti, kwa ma TV ati wewe president fanya hii, fanya hii. President ako na constitutional rights ya kufanya any appointment na katika Jamhuri ya Kenya. CSS pia wako na hiyo authority umepewa na constitution, wanaweza kufanya appointments. Tunaona ana question mpaka mtu mmoja ambaye ni amekuwa appointed katika private sector amekuwa appointed. Hiyo sio kazi yake. Wacha president afanye hiyo appointing authority akuwe respected, na tunataka kukaribisha kama watu wa Bonde la Ufa, tunataka kukaribisha president aseme please do more appointments, na tunasema shukrani kwa yale ambayo umefanya. Asanteni sana.
My name's Moses K. Maina. I'm one of the opinion leaders.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo ni kuwa macho yote alasiri ya leo yatakuwa yakielekezwa kwenye bunge la Seneti ambapo linatarajiwa kubainika ama inatarajiwa kubainika iwapo maseneta watafikiana kuhusiana na mfumo wa ugavi wa fedha za kaunti. Kitakuwa kikao cha 8 kufanyika kuhusiana na mjadala huo baada ya kikao kingine kuahirishwa wiki iliyopita.